Mimi nikiwa kijana hata nilikuwa nasema mimi sioni kama mtu anaweza kuchoka. Nilikuwa nafanya kazi, nafanya kazi. Ha? Mimi sikuwafikiria ati mtu anaweza kuchoka. But as years goes by, ndio unajua kwamba you are not a spirit. You are not a spirit being. You are not an angel. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Na hapo hakuna pepo. It is the issues of this body. Bwana asifiwe sana. Paul aliita tent. Na unajua one of the things, ukiweka tent hapa miaka mingi kama miaka 40, hiyo tent itazeeka. Itaanza kuchakaa. Hebu angalia tent ya mwenzako inakaa namna gani. Have they taken good care of their tent? Hiyo mwili wako naye ni hema. Wengine hiyo hema wamekaa naye mahali kwa miaka 40, wengine 50, wengine 70. Na wengine hiyo hema hujaiangalia vizuri. Ona vile inakaa vibaya. Take care of your tent. Praise the name of the living God. Kama inabidi uipake mafuta, hata kama wewe ni ndugu na ulifundishwa wadugu hawajipakagi mafuta, please, hema imeanza kuzeeka, itafutie tu mafuta kidogo. Hakuna crime ya kupaka hema mafuta. Praise the name of the living God. At least ndio iweze kukuserve, yeah, kwa muda mrefu zaidi. Jina la Bwana lipewe sifa. Mungu anapendezwa na wewe when you take care of your body, because your body is a temple of the Holy Spirit. Praise the name of the living God. Take care of how you eat. Take care of how you rest, how you sleep. Huh? Wale mko hapa na mna invest na nyumba na magari, please invest in a mattress. Wacha kununua gari ya milioni 1 na mattress ni 1,500. Ha? Yani mattress ingine ndio inafanyanga shida zako zote za mifupa. Na wewe unasema ni ataki ya mapepo. Hakuna pepo hapo. Kuna mattress unaweza kununua ulale vizuri na ni compatible na mwili wako. Praise the name of the living God. Lakini hii mattress ya kupita naye sio mbaya wakati hauna pesa. Lakini Mungu akikubariki, tafuta kununua godoro ambayo inaweza kusaidia mwili wako, ya kwamba ukilala utapumzika na hautaamuka usiku na shida. Mpaka unaamkanga saa 8 na unasema ni roho huwa anakuita, na sio roho, ni shida ya mattress na kitanda. Because hauwezi kumaliza vizuri. Ha? Unasemanga roho aliweka alarm kwa nyumba. Sio roho aliweka alarm kwa nyumba, ni mwili ulikuwekea alarm ya kwamba ukifika mahali fulani unashindwa kulala kwa hiyo mattress na kwa hiyo kitanda. Ukibadilisha, praise the name of the living God, unaweza lala vizuri zaidi.